Mgombea uraisi kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) Edward Ngoyai Lowassa leo ameendelea kufanya kampeni zake katika mkoa wa Singida, huku akiwaelezea wakazi wa mkoa huo kuwa Ikulu haipatikani kwa maneno ama kwa kelele bali ni kwa kupiga kura. Lowassa ameyasema maneno hayo alipokuwa akiwaomba kura wakazi wa Singida mjini ili waweze kumchagua ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimekuja kuwaomba mnipe kura. Ikulu hatuendi kwa kelele wala kwa maneno, tunakwenda kwa kura. Mke wangu amesimama hapa akaniombea kura. Akina mama, naomba kura kama alivyosema mke wangu. Naomba kura ya kila mtu, maana wenzetu nao wanafanya kampeni kubwa na wanasema ni hodari wa kuiba.
Ameeleza kuwa anataka kura zote za wananchi wa Singida ili aweze kupigana na hali ngumu ya maisha na umaskini uliokithiri kwa Watanzania.
Nataka kura zote niondokane na mambo yanayosumbua nchi yetu. Nimechoka kuona udhalili wa maisha ya Watanzania, umaskini uliokithiri. Nipeni fimbo ya kuutoa. Hatuwezi kuendelea kuwa taifa la watu maskini karne ya 21. Haiwezekani. Haiwezekani tukaendelea kuwa watu maskini katika nchi ambayo imejaa rasilimali za dhahabu, wanyamapori na vingine namna hii. Haiwezekani.
Naye mgombea ubunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu pamoja na mambo mengine amemkosoa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli kwamba hatakuwa wa kwanza kuunda mahakama ya kuwadhibiti mafisadi.
John Pombe Magufuli anahitaji kukumbushwa kwamba nchi hii imekuwa na mahakama ya mafisadi tangu mwaka 1984. Miaka 31 iliyopita, wakati waziri mkuu wa nchi hii akiwa Edward Moringe Sokoine, mwaka 1984 sheria ilitungwa inaitwa sheria ya kudhibiti makosa ya uhujumu uchumi. Sheria hiyo pamoja na mambo mengine iliunda mahakama maalum ya wahujumu uchumi, wala rushwa, mafisadi na kadhalika.
Naye waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye alikuwa na haya ya kueleza.
Chama cha Mapinduzi huwa kinawaambia kwamba mkichagua upinzani mna amani inatoweka. Hakuna kitu kama hicho. Sisi tumetoka huko ili kuwathibitishia kwamba sisi sasa tuko upande wenu, upande wa mabadiliko. Kwa hiyo hakuna cha amani kupotea wala chochote. Na wao waking'ang'ania madaraka kwa nguvu ndio wanaweza wakaiponza Tanzania kukosa amani yake.
Peter Edson, Mwananchi Digital.